Aye.
As from the last time I heard from you, because you work directly with me. I've not heard from you. I've not felt your presence. Now I am asking you, you can't even answer me on where you are, what you've been doing. You don't know if I need help or wherever. So, yeah.
Imagine I'm feeling overwhelmed on her behalf.
You have a good Sunday, sawa? Yeah. How is the boy? Oh, pole. Mpeleke hospitali. Okay. Bye, Susan. Bye.
Ooh.
Yeah. I have to give people opportunity. It's not that I've not tried. I've tried. Those trained PAs are the worst. Even those, there's nothing I've not tried here. My dear, I've been employing since 20 years. And it's about, yeah, she was on speaker, she can't speak. I've been asking her, really, before I even came on camera, just to let you know that this generation are not looking for employment, they are looking for money. I'm asking, yeah, I sold my soul, meaning I gave all out. I don't know whether it is. So nafikiri nilikuwa nimeuzia shetani ama nani?
Eh?
Nimeuliza swali gani? Selling my soul meaning I gave all I had. Sawa? Yeah, so
What? Pressure been pressure. Twende kwa the next call. Hey.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
to the next. I can't. My health can't allow me to do that. You keep on taking me out of character, and this one is the final. Kindly continue doing whatever you're doing from where you are.
Oh gosh.
Because equally, when I was in the UK, you were in and out the office.
So unfair.
Sometimes without even letting the GM know why you have not reported. So I don't work like that. Tumeelewana? Tumeelewana, Susan? This is the fourth time I'm calling you and you can't explain where you are.
Ai.
Then mtatoka mwende TikTok huko, mahali kuna losers, eh?
Ui.
Who don't even, you don't want to say why you are fired.
Ah.
You don't want to say why things unfold the way they did. You only wake up to point fingers at innocent people because we can't speak. We can't speak for ourselves, isn't it?
Jamani, amtapuru, amtumi live goal. Oi, mnatakaje? I'm Gift Zuma.
Hmm? What is this, your viewers? No, madam. Yes, madam. No, madam. Yes, madam. No, madam. Yes, madam. Even us will start coming out on social media because that's where you people normally run to.
Hello loser. I'm never a loser. And I will never lose.
Can you tell me, what have you organized for the Uganda Kenya Coast Conference?
I'm always the head and never the tail.
What did you organize for the golf tournament? What have you organized for me? Security
Kitu umesikia hapo ameambia, sorry guys, I'm not trying to nini kwa sababu nataka mnataka kusikiza, but I just wanted to say something hapo.
program.
Ameambia Susan, I don't know whether you guys are picked that on that. Anaambia huyo Susan ati you guys will go on TikTok and say this and this. Ye mwenyewe ako TikTok. Even before that, Susan goes on TikTok. This woman is nuts. This is a numbnut.
Exactly. Yana unasema atakuja TikTok kwa losers.
We mwenyewe uko, you are a loser juu umefungua TikTok live. You are among the losers. Na hao losers wenye unaogopa wakuni ndio unafanyia hii live because kwa nini Akothee anapenda kujiona superior hivi? Imagine firing your worker hata wake, where is the work ethics? Hivi ndio mtu ufire watu wake kazini. Imagine if all bosses were like this, tunge survive. Imagine mabosi wote wangekuwa wanafungua Instagram live ama any live, wanaanza kulecture watu. Hata alafu hata ningekuwa mfanyikazi wake unaniongelesha na hii tone, mimi sikufanyii kazi. I can't.
Ruka hapa kwa Uganda. I'm asking, can you tell me what has transpired? Can you tell me what transpired from 24th when I left the office? Can you
Oh my goodness.
speak? Can you tell me?
Huyu hata ni mgonjwa kweli na anajipea pressure hivi. Kai.
You can. You can. That's a negative feedback, eh? I gave you an opportunity, but it looks like you think you are doing me a favor. Okay? Currently, I'm not a good state of mind. There's no reason of keeping up here if you don't appreciate the opportunity given to you. Probably you are on your way out, but sometimes it's good to just communicate. All right? Just write a beautiful letter. Good morning, whatever, whoever it is. Then you hand it to the GM due to reasons of 1, 2, 3, so that you don't burn bridges. According to me, you're not at work. According to me, you are not working.
Ai.
As from the last time I heard from you, because you work directly with me. I've not heard from you. I've not felt your presence. Now I am asking you, you can't even answer me on where you are, what you've been doing. You don't know if I need help or wherever. So, yeah.
Imagine I'm feeling overwhelmed on her behalf.
You have a good Sunday, sawa? Yeah. How is the boy? Oh, pole. Mpeleke hospitali. Okay. Bye, Susan. Bye.
Ooh.
Yeah. I have to give people opportunity. It's not that I've not tried. I've tried. Those trained PAs are the worst. Even those, there's nothing I've not tried here. My dear, I've been employing since 20 years. And it's about, yeah, she was on speaker, she can't speak. I've been asking her, really, before I even came on camera, just to let you know that this generation are not looking for employment, they are looking for money. I'm asking, yeah, I sold my soul, meaning I gave all out. I don't know whether it is. So nafikiri nilikuwa nimeuzia shetani ama nani?
Right?
Nimeuliza swali gani? Selling my soul meaning I gave all I had. Sawa? Yeah, so
What? Pressure been pressure. Twende kwa the next call. Hey.
guys, where are we? Yes, guys, Thank you very much for being here. You can see I don't have my dogs here. That's how bad my health is. I've been keeping it away from you because I had to come into terms with it, accept it, before I tell you and start bashing me, insulting me, even addressing my fibroids. You people can just wake up and start imitating how fibroids is doing me. You know, I know you. And my migraine, and thank God I was not diagnosed of HIV. And if I am diagnosed one day that it catches me, I'll come and tell you. In fact, I will be their brand ambassador for that HIV thing.
Ai,
Yeah. So what is remaining in my life? The next stage is what? Menopause? Menopause? Yeah. I'm waiting for that so I can be the brand ambassador for menopause. I can speak about things women don't want to speak about. Okay, guys. Mimi, I want to go because the guy that doing my nails should be here in a few. I need to pack my suitcase. Thank you very much. I hope God, I can speak English. Tufanye hivi, we tuonane. Hmm? Yeah, tuonaneni. Bye. Niambie bye bye. Betty, I don't know. I don't trust working with people I get from Facebook because it doesn't end well. I don't know. Everybody's my fan, but I shared with you guys some time back that I'm going to relocate, right? And you saw I was away for 2 months. I've never been out of this country for more than 3 weeks. So that one should be able to send some. Bye-bye. Bye.
acha niwatafutie ingine.
Again, no one room.
Ah,
Imagine I get angry. I sold my soul for getting. Hmm?
huyu hata
On my burial, no food. When I die, hakuna kupika. Hakuna kupika.
Guys, si utafute tu kitu ingine anachokesha.
Eat packed lunch. How do people even afford to eat in funerals, by the way? Let me ask.
haki na venye watu wana comment Masai one pekee ndio haya mnatoa.
Unapataka nguvu wapi ya kukula kwa funeral? Nasikia mtu tu, acha tujakula, kwani ni harusi?
Mimi nimechoka. Unaweza wawekea naweza nini, naweza mute.
Ha? Ni harusi.
I'm just so fucking
Ng'ato ka ng'ato ting' packed lunch ne kubiro e lienda, an kik uchanda gi weche mag budget.
Nitakutolea ina few.
Igo budget nikech ang'o? Ha? Kama unataka kukula kwa matanga yangu, mwanze nini? Contribute huko. Mjipikie huko kwenyu na huko huko. Hizo chakula, anything that you want to, 5 course, 3 course, 2 course. Mtu asikuje kusumbua watu wa kwenyu, ati kwetu watu wanataka chakula. Beba na maji yako. Mtabro lai chiemo go sawa. Abro chunga sanduku nyabo lai chiemo go. Well, on my burial, no food. Wewe umeenda enda hasara tu kidogo kwa kijana wenyewe ukamwappreciate publicly.
Kwani leo amerant aje?
Nakuuliza. Hiyo ngoma ya Leliox umeshaiona wewe? Hata kwa YouTube yangu umeona, umeenda wewe. Unangoja nikikufa ndio ukuje kutema mate ya acid kwa boma yangu. No. And by the way, when I die, my body will never be in my compound. Huko Akothee Academy, huko Akothee Academy.
We.
Huko.
Kwa nini anafanya hizi vituko?
Niende huko Akothee Academy, cemetery. Direct. Mimi sizikwi kwa boma yangu yoyote. Hizo ni mali nilijengea watoto wangu. When I'm dead, throw that bullshit away and move on. Let us celebrate now when I'm still alive. Go to my YouTube channel. Rubbish, nonsense. Mtakuja hapa, oh, mimi nilikuwa napenda Akothee sana. Lazima tumeona Akothee. Wewe na nani? Mnataka kunimwona nani? Since I saw the death of Dalmas Otieno Anyango,
Haki young grandma.
Honorable Dalmas Otieno Anyango, how many people flocked in his compound? I never saw anybody giving him his flowers while he's
Kai.
Call police.
What? Umesikia?
Call police. Hata headache imeenda. Thank you guys. Hiyo ngoma umesikia? Angalia. If you have not subscribed to my YouTube channel, toka. Wewe umeenda hasara tu kidogo kwa kijana wewe. Kuna siku huyu jamaa alinifanya
Hakuna zingine. Hakuna zingine, ni hizo. We, amesema ako na migraine, blood clot na nini ingine sijasikia na fibroids.
Kano hapo umeitwa majina yote.
Ati
Nimetusiwa, hakuna majina sijaitwa kwa hii TikTok.
He?
na venye ulikuwa fanya na roho moja.
Baba ya Katana ndio huyo. Masai Queen ameenda wapi jamani? Sasa mmeanza kushuka mmoja mmoja, mniachie live.
Imagine mimi nimesaidia watu
Ungeniacha nilale barabarani.
Masai Queen huwa analewa anaenda kufungua live anaweka muziki.
wengi.
Kuja hapa kwa wapi?
I want to tell you, behind the curtain kuna watu wengi sana, wengi.
Panda wewe.
Wewe kwanza Besi na mimi ningekuwa naishi na wewe jamani, si tungesemwa. Tungesemwa, tungefika paka kwa tuko.
Sasa Chokuo, siende mbali, kuna mama alikuwa anaishi na bwana yake wakakosana, but these people were my friends. Unajua nilihost huyo mama for 2 years mpaka bwana yake mpaka leo aniongeleshi, na we had nothing. Huyo mama alikuwa na mpaka watoto wake wawili, na nilikuwa namsaidia nahakikisha hata kama nitatoa fees kidogo, na si watoto wangu.
Sasa alitaka host Katana hivyo ama?
Huyo mama na bwana yake, they were my friends. Kuna time wakati nilikuwa chini, washawahi nilipia wakaniongezea mpaka stock.
I guess ndio inafanya ana relocate some anaenda kutibiwa majuu.
Huyo mtu hii kama huyo kweli unaweza mwachia ateseke.
Uwezi.
Nilikaa naye mpaka baadaye mwenyewe akachangamka, akakodisha nyumba yake, akaenda na watoto wake.
Nakwenda.
Sasa ulitaka ufanyie Katana the same.
Watoto mpaka leo wananipenda, hata na kujenga hapa.
Jamani.
Hii roho yangu itaniletea sasa. Bwana yake mpaka leo ni 4 years aniongeleshi, aniongeleshi,
Bwana naye. Oh,
Sijui anataka nini, anataka aje?
ananiambia ati mimi ni
Bwana anayepunguza makasiriko. Anasema ulimchukulia bibi.
Alafu Chokua, jua shida yule kijana ilikuwa nini? Yapenda vitu vitamu, mchicha hali, omena hali, ni samaki kwenda mbele.
Nyama kuku, nyama kuku ndio vitu zake.
Ukipikwa mchicha yafura kama baluni ya nani, boya la Pirates.
Mbona ana tabia kaza kwangu?
Ya kule kuku nyama hii, tukienda pale, tukienda nikimpeleka kwa joint ya nyama choma, I give him freedom. Inaweza kuwa tulikuwa live, mtu akatuma tuki akaniambia mfanye nini, mkule dina.
Katana kuna kiki hapa kiki. Katana ameenda.
Mi nasema hii imetumwa Katana, twende namwelezea, itisha nyama mbona taka, anasema niwekee na ingine unifungie, mpaka naingiza kwa mfuko.
Amevuja bank. Kai.
Hata hapo kwako mara ngapi kwa mkata kuba chakula.
Sasa imagine mtu amekuja Vizum JB sawa, aki better.
Yeah, Choku sojua zile tabia.
Acha nionje.
Oh, yaki msilale nyote.
Can you taste my? Acha nionje. Can you taste my? You take the small one.
Hatulali, lakini unajua mimi by 9 leo ni Sunday, lazima nitalala mapema, lakini tuko hapa na wewe usijali. Naenda kutafuta chakula like leo my other family walienda out, ni siku wanataka kuenda, so wakakula, lakini mimi kuna supu ya Wakorea like I crave all the time, ni kama broth iko na nyama na nini na, inaitwa fu.
Fu whatever sijui hiyo ninaenda kuitafuta. Nimeambia bwanangu mi naenda kutafuta hiyo soup.
Sawa Mama Chief.
You are okay now. And yes, mimi nimepona bipolar.
Hebu ni mute. Simu yangu ina misbehave. Hata naenda kununua simu ingine, hii simu yangu ni ya umaskini.
Mtu yeyote mwenye ako bipolar,
Hebu ni mute.
TJB amepona my
mtu yeyote ako bipolar bado anameza medication zake, please take them without skipping.
Hala?
Do not mix with alcohol.
Hala?
That is why today I'm having my Jägermeister shot because I'm so healed.
Tifi
Consider wenye hamjapona, consider kumeza madawa bila pombe. Juu haitaki. Na msiniambie bipolar iponi, inapona. But again, if any of team bipolar needs me, I will be there.
anatoka team bipolar.
I will be there.
Tifi guy.
If I'm needed, I will be there to support each and everyone.
Niamshieni Tifi jamani.
Wacha nikuambie Kiki, point of correction.
But from today,
This is my area of
Yes, daktari.
mimi nimepona.
expertise as Rafa. Okay, I hate when people who do not have basic knowledge of what entails about mental health.
Okay? Mimi nimepona.
JB, let me humbly correct you. Bipolar, schizophrenia, and these, yes, kama vitu kama mood disorders, vitu kama depression, yes, you can pull. But bipolarity, schizophrenia are called their syndromes. You can manage them, but you huwezi sema unaweza pona. Yes, you can manage without medications through something we call therapy. Cognitive behavior therapy for psychosis. Usiniambie if you have bipolar, it's a chemical imbalance. Usiseme vitu haujui jamani, don't. Because there's a and this thing of calling yourself bipolar, I swear, you guys have not seen the devastation of this syndrome. And it's very disturbing. Ni kama niwe na ugonjwa wa kansa, alafu ninajiita kansa, alafu niko na ugonjwa wa kansa, ama niko na ugonjwa ya heart, ninajiita cancer team, team cancer. Hebu nikuulize, nikijiita team cancer mngekuwa mnasikiaje? Let's all be honest with this shit that you guys, there are people who have been debilitated that is so serious. They cannot work. Their families have been teared, their finances have been teared because of the devastation of this syndrome. It is not something to play with. It is not something to even want to have. Bipolar, schizophrenia, any mood disorder, ati depression, ati unajiita team depression. Mko na akili nyinyi. Ati awareness. Yes, you can spread awareness, but don't call yourself. Si mliambiwa, okay, nyinyi ni wa Kenya. I remember my parents saying at in church, tukiambiwa what you confess is what you have. Why would I confess that I have such debilitating condition? Lakini mimi sijawahi ona alafu mnajiita nyinyi, yani nyinyi ndio commercial flying.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.